Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro, mtoto nisishirikishwe katika migogoro ya kifamilia au vita. Mabifu yenu huko huko. Mtoto nina haki ya kuishi, ya kuwa na afya njema.
Leo tarehe 16 mwezi wa 6 tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ambayo huadhimishwa kila mwaka inapofikia tarehe kama hii ya leo. Na lengo ni kuwakumbuka watoto ambao waliuawa katika mauaji ya Soweto mwaka 1976 katika maandamano ambayo walikuwa wanaandamana kudai haki zao za msingi. Kwa hiyo basi nasi leo tunaungana na mataifa mengine yote ya Afrika katika kutekeleza na kuadhimisha siku hii. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema tutekeleze ajenda ya mwaka 2040 kwa kulinda haki za watoto katika Afrika yetu. Kwa hiyo na sisi kama manispaa tuko sambamba na mataifa mengine ya Afrika katika kuhakikisha tunalinda haki za watoto. Tumekuwa tukishuhudia changamoto nyingi ambazo watoto wanakabiliana nazo katika jamii yetu, hususani kutendewa vitendo vya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kihisia, lakini pia ukatili katika maeneo mbalimbali wanamoishi. Kwa hiyo sisi kama Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro katika kuhakikisha mtoto analindwa na kupatiwa haki zake, tumeunda mabaraza ya watoto ambayo mabaraza hayo yanatumika katika kuelimisha watoto ili waweze kujitambua, waweze kutambua haki zao, waweze kutambua ni vitendo gani vya kikatili ambavyo wanaweza kufanyiwa wanapokuwa katika jamii. Na pia tunawaelekeza endapo mtoto anakuwa amefanyiwa swala lolote la ukatili, apeleke wapi malalamiko yake juu ya ukatili aliyofanyiwa. Kwa hiyo hii inasaidia kuwajengea watoto uwezo na kuwapa confidence ya kuweza kujitetea endapo wanakutana na changamoto kama hizo. Lakini pia changamoto ya kihisia, watoto wengine wamekuwa wakitukanwa katika familia, hususani watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi, watoto ambao ni yatima, hawana wazazi. Kwa hiyo wanatukanwa, wananyanyaswa kwa kupewa maneno makali ambayo kiuhalisia yanawaletea watoto, inakuwa ni unyanyasaji wa kihisia. Kwa hiyo basi tunapokuwa nao katika mabaraza hayo inasaidia pia kuwajengea uwezo na wanatambua ni jinsi gani wajitetee kutokana na hayo ambayo yanaweza yakafanyika dhidi yao. Lakini pia tuna kamati za kulinda ukatili wa kijinsia, kamati za MTAKUWA. Kamati hizo ziko katika kata zote 29 ambazo tunajua kwa maelekezo na mafundisho waliopewa yanasaidia kuwatetea na kuwalinda kina mama na watoto katika kuhakikisha wanapata haki zao stahiki.
Uandaaji wa hawa watoto ni tegemeo kwa taifa kwamba kesho tuna vipaji vikubwa sana ambavyo vinaweza vikaongoza taifa hili. Lakini niwapongeze na kwa namna walivyowaandaa watoto hawa, na shughuli hizi zimeanza toka tarehe 10 mwezi huu na leo ndo tunafikia kilele chake. Kwa kifupi, kwa Morogoro, manispaa Morogoro, watoto wako vizuri na wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya shughuli hii. Na kwa nyinyi waandishi wa habari ambao mmejionea wenyewe, nafikiri unaweza ukalinganisha pengine na halmashauri zingine, unaweza ukakuta pengine Morogoro imefanya vizuri zaidi. Natembea maeneo mbalimbali, tulikuwa tunatoa elimu kwa wazazi kuhakikisha watoto, kama mtoto ni kipindi cha shule, basi yeye aendelee na masomo badala ya kuwapa kazi za kufanya biashara. Kwa hiyo na bado tusisitize hilo. Mtoto kipindi cha kufanya biashara ni baada ya kumaliza shule. Na hakuna mtoto mjinga. Watoto wote wana akili, ni namna tunavyowalea. Kimlea vibaya basi atakwenda vibaya hivyo. Kwa hiyo tunasisitiza kipindi cha mtoto kusoma, basi muda mwingi aachiwe kusoma sana sana na kucheza.
Maana kucheza kunamuongezea mtoto akili. Lakini pia matunzo kwa mtoto ni haki yake. Ukimtunza vizuri, na ndio maana unakuta wanaotunzwa vizuri na elimu wanakuwa na elimu nzuri. Kwa hiyo tunahamasisha wadau pamoja na wazazi, tuwaangalie kwa karibu watoto wetu ili waweze kuwa na akili nzuri na waweze baadaye wawe wajenzi wa taifa lililo bora.